Hapa station Kamata, tutakwenda mpaka Pugu. Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kwenda tu. Saa ya kurudi kutoka Pugu sasa, treni imekula nyomi ya watu wa Pugu, watu wa Gongo la Mboto, watu wa Kitunda, watu sijui wa Kivule, wamejazana kwenye treni pale. Sasa tunaliwasha balaa letu pale, napiga ngoma za kutosha na shangilia za kutosha, tunaimba vya kutosha, na kama kawaida tuko na mawakala wa Ncard ambao wanakuja kuuza tiketi mle mle. Kwa hiyo wale ambao wanatumia usafiri wa treni, kesho tutawauzia tiketi ndani ya treni humo humo, huku vile vile tukiendelea kuselebuka na mangoma yetu. Tunaanza kufurahia mapema, na hii ndo tofauti ya Simba na vilabu vingine vyote Afrika. Simba ni kama ngoma ya Kizaramo. Unacheza siku ya kwanza, unaanza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unamtoa mwali. Ndio Simba tunafanya hivyo hivyo. Tumeanza wiki nzima ni kucheza, ni kuimba, ni kufurahia, alafu siku ya mwisho Jumapili tunakuja kuhitimisha tukielekea robo finali. Lakini hiyo ni kwa ratiba ya kesho, na niwakaribishe sana kila mwana Simba ambaye anahitaji kushiriki, tukutane kwenye treni hiyo tuende kufurahia siku yetu. Lakini siku ya leo saa 12:30 binafsi the big manager, yes, nitakuwa pale Sinza madukani, dukani kwa Vunja Bei kwa ajili ya kuuza tiketi. Kwa hiyo kama unahitaji kununua tiketi ama kuuziwa tiketi na meneja wako ama semaji lako, tukutane pale Sinza madukani. Nitakuwa maalum kabisa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuwauzia tiketi wana Simba wote. Lakini kwa kipekee kabisa ndugu yetu Vunja Bei ameamua kutoa ofa. Ukinunua jezi kwa Vunja Bei ama kwa Sunderland the only one, unapata ofa ya bure ya tiketi ya shilingi 3,000.